Jeshi la polisi mkoani Simiyu limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya baadhi ya wananchi katika mji mdogo wa Lamadi, wilaya ya Busega, baada ya kufunga barabara kuu ya Mwanza hadi Simiyu na kwenda Mara kwa kile walichodai matukio ya watoto kupotea yameongezeka katika eneo hilo. Wananchi hao walioanza kuandamana saa 3 asubuhi leo Agosti 21 mwaka 2024 hadi katika kituo cha polisi cha Lamadi hadi muda wa saa 8 mchana bado walikuwa kwenye eneo hilo wakiwa na mawe, ambapo walishambulia magari yanayopita barabarani huku wakidai wamechoshwa na matukio hayo. Wananchi hao wanadai kwa kufanya hivyo wanaishinikiza serikali na jeshi la polisi mkoani Simiyu kuchukua hatua ili kukomesha vitendo hivyo. Tayari kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo ikiongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu Simon Simalenga imefika eneo hilo na kuimarisha usalama kwa kuwatawanya wananchi hao. Tutaendelea kukupasha zaidi kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo la Simiyu.